Winfrey Owino, KTN.
Na huku sherehe za kitaifa za siku kuu ya Jamhuri zikiandaliwa katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi, kaunti kote pia ziliadhimisha siku hiyo kwa matukio ya kupendeza. Magavana walisimamia sherehe zilizoangazia gwaride la kijeshi, maonyesho ya kitamaduni na vilevile hotuba ambazo ziliangazia mafanikio na maendeleo, ambapo changamoto ambazo zinazokabiliwa na jamii pia ziliwekwa wazi. Mwanahabari Catherine Emuraget na taarifa zaidi.
Tuondolee magari kwa.
Katika kaunti kadhaa, viongozi walitumia fursa ya maadhimisho ya hafla za Jamhuri kuthibitisha kujitolea kwao kuboresha utoaji wa huduma katika sekta kama vile kilimo, afya na miundombinu. Katika kaunti ya Tharaka Nithi, Gavana Muthomi Njuki alitoa wito kwa serikali ya kitaifa kushirikiana na kaunti ambazo zinaangazia mbuga za kitaifa katika makubaliano. Mkataba kati ya serikali ya kitaifa na kaunti za Narok na Kajiado umeimarisha ukusanyaji wao wa mapato na hivyo kuchangia kuboresha maisha ya watu wao.
Ndovu akitoka Meru National Park huwa hakuli mimea ama kuumiza watu wa area ingine isipokuwa watu wa Tharaka Nithi na wa Meru saa ingine. Kweli? So if there are people who deserve to have partnership ya hii park ni watu wa Tharaka Nithi County na hiyo Kenya Wildlife Service ama tourism.
Mlima iko hapa Keria, kila siku inachomeka. Hatumalizi siku mbili, wiki moja kama hakuna moto. Tafadhali jihadhari, na nakwambia ukweli na nakuhakikishia, hata mimi nitakuwa mstari ya mbele kukuja kupambana na wewe.
Katika kaunti ya Wajir, Gavana Ahmed Abdullahi amewarai wananchi kushirikiana na serikali kwa maendeleo ya taifa, akipongeza serikali za kaunti kwa kuimarisha ugatuzi.
With respect to devolution, we believe a lot more can be done by the current regime. We support it. We support the president.
Na serikali ya Samburu imetoa wito kwa wakazi kudumisha amani na umoja, hasa wale wanaoishi kwenye mpaka wa Samburu na Isiolo, na kutoa onyo kali kwa wanaojihusisha na uhalifu eneo hilo.
Saa hii kuna program nzuri sana kama hii ya Nyota. Saa hii vijana wanafaidika sana. Kwa hivyo tuachane na hii mambo ya kupigana, kuchukua bunduki, kutumia bunduki kwa barabara, kuenda kuchukua, kuiba.
Kwingineko, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ameitaka serikali ya kitaifa kufanya biashara na wakulima kupitia kampuni ya Mwea Rice Mills, akisema mapato kutoka kwa kiwanda hicho kinachomilikiwa kwa pamoja na wakulima na serikali yanafaa kuwafaidi wakulima moja kwa moja. Waiguru alibainisha kuwa msimu wa kuvuna mpunga unaoendelea katika mradi wa unyunyiziaji maji wa Mwea umetoa mavuno ya kutosha kuendeleza kaunti katika kipindi hiki cha sherehe.
Mwea Rice Mills, mimi nimeomba rais na nitamuomba tena na nitaenda nimtafute nimuombe vile mumeniomba. Kama Mwea Rice Mills itauzwa, tafadhali priority patiwe wakulima wa Kirinyaga. Na mimi nimejitolea kuenda kuomba rais, na mimi najua rais ni mtu wa kusikiza.
Hatimaye, gavana wa Pokot Magharibi Simon Kachapin amewataka wanasiasa, viongozi waliochaguliwa na wananchi kuasi kampeni za mapema, akionya kuwa siasa za mapema zinaweza kudumaza maendeleo. Pia amewahakikishia wakazi kuwa ataendeleza juhudi za kuimarisha usalama. Catherine Imuragit, KTN Nairobi.